Maana kubwa ni kwamba ile kazi ambayo tumekuwa tunafanya hasa kwa mfano kwenye masuala ya kuchagiza mabadiliko ya sheria ambayo ilikuwa inaruhusu mtoto wa kike kuolewa katika umri wa miaka 14, swala ambalo waliliona na wakafikiri ilikuwa ni moja ya jitihada nzuri. Lakini vile vile kazi ambayo tumekuwa tunafanya sio tu kwa jamii, hata kwenye kuhamasisha wasichana wenyewe kuweza kusimamia ndoto zao na kuzifikia. Imekuwa ni swala ambalo pia kwao wamelichukua kama ni kitu ambacho yani ni cha muhimu.
Kwa maana hiyo sasa, tuzo hii inasukuma vipi harakati zako Rebbecca Gyumi kuendelea kuwatetea wanawake na watoto katika ardhi ya Tanzania, na pengine itavuka mipaka, pengine kuangalia uga mzito zaidi, kwa sababu tuzo ya Umoja wa Mataifa si kitu kidogo.
Uko sahihi kabisa. Sisi tunaona ni fursa kwamba dunia inatambua kile ambacho tunafanya, na hivyo basi kwetu sisi tunaona hii fursa ni muhimu tuitumie kwa ajili ya kuzungumza masuala makubwa zaidi ambayo wasichana wanapitia. Kwa namna moja tuweze kuihamasisha serikali, kuhamasisha wadau na wanajamii kwa ujumla waweze kuona nafasi ya mtoto wa kike katika maendeleo ya jamii yetu. Na tunafikiri kweli inaweza ikaongeza nafasi na ukubwa wa yale ambayo tunayafanya, kwamba labda tunaweza tukaona hizi jitihada zetu ziko Tanzania tu, lakini inawezekana katika kupaza sauti yetu sasa ikawa haisikilizwi Tanzania tu. Nafikiri imetupa jukwaa ambayo kwetu sisi tunaona ni muhimu sasa tuitumie hii jukwaa kuweza kupaza sauti ya masuala makubwa ya wasichana ambao wanapitia hapa Tanzania, lakini hata katika ulimwengu mzima.
Umeshajaribu kupembua kidogo juu ya Afrika Mashariki na Kati, pengine bara la Afrika, juu ya matatizo yanayomkumba mtoto mdogo na hata mtoto wa kike na mwanamke kwa ujumla?
Naweza nikasema tu kwamba unajua dunia unaweza ukafikiri matatizo yetu yako tofauti sana, lakini mimi nimekuwa nashiriki sana kwenye majukwaa mbalimbali ya kikanda, yani hapa Afrika Mashariki na hata Afrika, kupitia vyombo mbalimbali ambavyo vimewekwa hata na Umoja wa Afrika, na utaona kwa kweli matatizo ambayo hata tunayaangalia sisi kama ndoa za utotoni, mimba za utotoni au watoto wa kike kukosa fursa ya kupata elimu, ni matatizo ambayo kwa kweli yanafanana katika nchi zingine za Afrika. Tunachotofautiana nafikiri ni ukubwa wa matatizo, lakini vile vile na jitihada naweza nikasema ambazo zinachukuliwa kwenye nchi moja na ambazo labda nchi nyingine hazipo. Kwa hiyo mimi naona kwamba tuna ufanano sana linapokuja suala la changamoto ambazo tunazo, lakini vile vile hata fursa ambazo zipo ambazo watoto wa kike wanaweza wakazikimbilia ili kuweza kufikia ndoto zao.
Umepata tuzo hii kutokana na harakati za kipekee ulizozichagua za kutazama mimba za utotoni, ndoa za utotoni na fursa anazozikosa mtoto wa kike na mwanamke. Kwako wewe unaipokeaje? Unajisikiaje?
Kwanza niseme niwe mkweli tu, nilipopigiwa simu siku ya Ijumaa kutoka New York na Baraza la Umoja wa Mataifa, nilishtuka sana, na nilishtuka kwa sababu tu nafikiri saa nyingine unajua unaweza ukawa unafanya tu vitu vyako, yani unaona uko kwenye sehemu yako unafanya kitu unachokipenda, lakini hujui watu wangapi wanaangalia kile ambacho unafanya. Kwa mimi kwanza niseme tu kwanza, yani nilishtuka, lakini nilishukuru sana na nikaona ni heshima kubwa, sio tu kwangu mimi kama Rebbecca, lakini ni heshima kwa nchi yetu na ni heshima kwa wanawake na wasichana wote ambao wamekuwa mstari wa mbele kuzungumzia masuala ambayo mimi nimekuwa pia nayazungumzia.